الأسماء الحسنى يا خالقنا.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunakutana tena katika kikao chetu ambacho ni kikao cha 12 katika mazungumzo yetu ambayo yanahusiana na mfumo wa utawala katika Uislamu. Ndugu zanguni, tukiendelea na sehemu ambayo tulikuwa tumefika, ni kwamba huko nyuma tumeelezea nukta kadhaa ambazo ziko katika kipengee kile ambacho tulichozungumzia au sehemu ya itakuwa ambayo tulikuwa tumefikia, tunaelezea na tunaifafanua. Hii ilikuwa tunazungumzia, tulisema ya kwamba zaidi inazungumzia kuhusu kiburi, ndio alama au anwani ambayo kiujumla tuweza kuipatia sehemu hii ya mazungumzo, hata ingawa kuna vipengee tofauti tofauti ndani yake. Sehemu ya tano ambayo tunazungumzia ni inaingia sasa hasa kuhusu jambo hilo la kughurika na kuwa na kiburi. Ni sifa ambayo kiongozi hafai kuwa nayo, na kama tutakavyoona, tutaona kweli hata akili inahukumu ya kwamba hili ni jambo ambalo halifai. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa huu msingi au jambo hili lina athari mbaya kinyume. Badala ya kufanikiwa katika uongozi wako utakuwa unapata kinyume chake. Na hii sehemu ambayo tunaisoma inasema ya kwamba wala taqulanna inni muammirun au muammarun amuru fa utaa fa inna dhalika idghanun fil qalb wa manhakatun lid-din wa taqarrubun min alghiyari. Yani anasema ya kwamba wala usiseme wewe kama kiongozi, usiseme inni muammarun amuru fauta, ya kwamba mimi ni muamrishaji, ni mtawala, samahani, mimi nimetawalishwa, nimekuwa ni amiri juu yenu. Muammarun, yani ni mimi ni amiri juu yenu, nimetawalishwa, nimepata uongozi, mimi ni mtawala juu yenu, ni kiongozi juu yenu, ni amiri juu yenu. Basi amuru fautaa, yani kwa vile mimi niko na cheo hicho cha uongozi, basi mimi natoa amri na lazima watu wanitii. Yani kazi yangu ni kutoa amri na watu ni kutii. Hii kwa kweli ni sifa ambayo haifai. Kiongozi ndio anatoa amri na anatiiwa, lakini wewe ukijiona ya kwamba wewe umefika daraja hiyo ya kwamba wewe tu ni kutoa amri, watu wengine wote wako chini yako, basi utakuwa unakosea. Hii ni alama moja ya udikteta. Hii ndio sifa za madikteta ambao wao hutumia nguvu na mabavu katika kuwaamrisha watu na kuwaweka chini ya utawala wao. Na kwa nini tunakatazwa hapa? Imamu hapa haachi tu hivi, anaelezea sababu ya nini. Anasema fa inna dhalika idghanun fil qalb, kwa sababu mtu kuwa na hali hii ya kuzungumza kitu kama hicho, hilo ni kuingiza uharibifu, ufisadi moyoni. Kwa kusema kitu kama hicho, moyo wako utakuwa umechafuka, umeharibika, na wewe tena ile hali yako ya inayofaa nafsi yako, moyo wako uwe nao, itakuwa hamna. Yani una kibri ndani yake, una ghururi ndani yake, yani una kujigamba ndani yake. Hii ndio hali idghanum fil qalb wa manhakatun liddin. Na athari yake pia ni nini? Ina nini? Inadhoofisha dini. Dini inachoshwa, yani kwa maneno haya dini yako inakuwa dhaifu, sio kuipa nguvu, bali ni kuidhoofisha. Wataqarrubum min alghiyar, na wewe unajiweka karibu na mambo ambayo yatakupata mambo mabadiliko, mabalaa na matatizo, itakuletea mambo kama hayo. Sasa hili ni jambo ambalo halifai. Kujigamba au tuseme kupatwa na ghururi ni katika jambo ambalo halifai. Kiburi mtu anapokuwa nacho anajiona ya kwamba yeye ni bora. Yaani ghururi maana yake ni kwamba unajiona ya kwamba wewe ni bora, wewe umekamilika, wengine wote wako chini na wewe ndio unafaa kuwa unawapanda wengine kwenye shingo zao, kwenye vichwa vyao na nini, wanakuwa wao ni watiifu na hawana sauti. Wewe sasa unajiona ya kwamba wewe ni bora. Kiburi ni nini? Neno kiburi kimetokana na neno na kabir. Kabir yani ni ukubwa, yani mtu ambaye anajiona ni kabir, ni mkubwa, yeye ana nini? Anakuwa na kiburi, yani anajiona ni mkubwa na watu wengine wote ni duni, wako chini yake. Sasa tatizo ambalo liko ni kwamba athari yake ni kwamba mwanzo jambo hili linaathiri akili ya mtu, na mtu inafunga, inaweka pazia kwenye akili, inazuia akili kufanya kazi mtu anapokuwa vile, kwa sababu sasa atakuwa amekubali kitu ambacho sio cha hakika, na kwa kufanya hivyo, yani reality ameikataa, na atakuwa tena mambo ya hakika hayakubali. Kwa hivyo sasa hata anapohukumu mambo anahukumu kwa nini? Kwa mtizamo ambao sio sawa, yani reality haoni, ukweli wa mambo haoni. Kwa hivyo anapochukua maamuzi, anachukua maamuzi ambayo sio sawa na sio ya uadilifu. Atakuwa si mwadilifu katika mambo, kwa sababu yeye anaona yale wewe unamwambia yale ambayo yanatokea kwake ni kinyume, anapoyafanyia kuyachunguza na kuwahukumu, anahukumu kimakosa. Husababisha mtu akaingia kwenye maasi na pia kwenye dhulma. Hii ndio athari mbaya ya kuwa na hali hii ya kiburi. Mtu anahitaji kurudi chini, kunyenyekea na kujua kwamba kuna wazuri zaidi yake, na ya kwamba mimi hii sehemu nimeichukua, si kwamba mimi ndiye bora kuliko wengine. Kuna wengine walio bora zaidi, lakini mimi nimepatiwa hii nafasi niweze kutekeleza, na ni mtihani kwangu ya kwamba nitaweza au sitaweza. Ni nafasi nzuri ambayo nimepatiwa ya kuwahudumia watu na kuweza kupata radhi ya watu na radhi ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni mtu ambaye ni muumini, anajua kwamba nitapata malipo mazuri siku ya Kiyama. Na kama ni mtu ambaye si muumini, hana imani, si Muislamu kwa mfano, yeye anajua ya kwamba atapata sifa nzuri kwa watu na jina lake litabaki katika historia. Yeye atabaki kwenye vitabu ya kwamba yeye alikuwa mzalendo, mtu ambaye ni mwenye kuwapenda watu wake na ni mnyenyekevu. Hii ni sifa ambayo ni nzuri. Sifa nyingine ni kwamba inadhoofisha imani, inadhoofisha dini. Na pia kitu kingine inaharibu, kitu cha tatu, inaharibu uhusiano ulioko baina yako wewe na watu wa kawaida. Yaani serikali na watu wa kawaida inakuwa imeharibika. Raia hawavutiwi wanapoona ya kwamba huyu mtu kazi yake anatumia ujabari katika kuendesha mambo, akidai na kuona ya kwamba yeye ndiye aliye bora kuliko watu wote, yeye ndiye ambaye ana akili kuliko watu wote, yeye ndiyo anayefaa kufatwa tu na kuamrisha. Hii husababisha baada yake mabadiliko ya katika wananchi, wana raia, na huenda wakafanya nini? Fujo na uharibifu. Hii inasababisha kuwe na nini? Na fujo na nini? Machafuko ya nchi. Yani public riots zinapatikana kwa sababu ya kuwa watu wote wamechukizwa na nini? Na uongozi wako. Sasa kitu kama hichi unatakikana kunyenyekea, kuzungumza kwa lugha ambayo inafaa na sio kuamrisha kwa kutumia kuonyesha kifua, la, bali unatoa. Ni wazi ya kwamba kila mtu anajua kwamba we ni kiongozi, ukitoa amri inakuwa, lakini kule kusema kwamba mimi ni mimi na hakuna mwingine, ya kwamba mimi ndio natakana kutiiwa na mimi ndio nafaa kunini, ndio mwenye kutoa amri na nyinyi ni wenye kutii. Hapo sasa hali ya kiburi na ughururi itakuwa imeingia.
Ikiwa kiongozi watafanya unyenyekevu na hali hii watakuwa nayo kinyume chake, wao wataweza kupata mambo kinyume cha vile ambayo tumezungumza. Kwa mfano, jambo la kwanza ni wa maamuzi yake atakuwa ni mazuri, kwa sababu ya kuwa yeye akili yake itakuwa inaona mambo kihakika, kireality, kama vile yalivyo, na akili yake itakuwa haijafungika. Kwa hivyo anapochukua maamuzi, anachukua maamuzi mazuri na pia anafikia natija nzuri. Na pili, vile vile dini yake itakuwa iko sawa, yani atapata imani zaidi, haitadhoofika kutokana na kitendo hiki. Na pia atakuwa uhusiano wake na watu ni mzuri, yani watu watapendezwa, watavutiwa naye, na atakuwa na watetezi wengi na wafuasi wengi, na kiasi kwamba hata mtu mwingine akijaribu kumfanyia uadui yeye, utakuta watu wote wanamtetea na kusema ya kwamba la sivyo, sisi tuko pamoja na huyu kiongozi wetu na huyu mtu anafaa. Na ndio tunakuta ama akifanya kinyume, ndio tunakuta katika hadithi kuhusiana na jambo hili la mtu kuwa na kiburi na kuwa na kughurika na nafsi yake na cheo chake hicho, yeye utakuta kitu hicho ni chenye kumwangamiza kabisa. Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba tuba liman lam taktuluhu qatilatul ghurur. Anasema ni kheri kwa yule ambaye, yani atapata kheri, mtu huyu yuko ni ana furaha, atapata pepo kwa mfano. Yupi huyo? Man lam taktuluhu qatilatul ghurur, mtu yule ambaye hatauliwa au hajauliwa na nani? Na ghururi ambazo ni zenye kuua. Ghururi, kiburi ni chenye kuangamiza. Kiburi kinaangamiza na kinaua. Sasa au hiyo ghururi kama tulivyosema. Nyingine inasema kuhusiana na jambo hili ni kwamba hadithi inasema sukril ghafla wal ghurur abadu ifaqatan min sukril khumur. Anasema sukril ghafla, yani ulevi wa kughafilika na ulevi wa kughurika, abadu ifaqa, yani ziko mbali, vitu hivi viwili viko mbali sana na mtu kuamka kutokana na ulevi au kuisha, kurudi kuwa soba, mtu awe anaelewa mambo zaidi kuliko nini? Min sukril khumur, kuliko zaidi ya ulevi wa pombe. Yani kuna aina nyingi za ulevi. Kuna watu ambao wanalewa kwa ajili ya hali tu. Watu tumezoea labda ulevi wa pombe. Ulevi, kuna zaidi ya ulevi wa pombe, kama vile pia kuna ulevi wa madawa ya kulevya, yani kama bangi na nini. Na lakini kuna ulevi aina nyingine kama vile ujana una ulevi. Ujana una ulevi. Kuna watu ambao ujana wao yuko katika ujana, na ndio sababu unakuta vijana wanafanya saa zingine akipatwa na ulevi wa ujana wake atakuwa hasikii, anafanya mambo ya ajabu. Kwa mfano ikiwa labda ni akipanda juu ya pikipiki anataka kuinua mguu wa juu wa mbele juu, akiendesha katikati ya magari, na mwisho unakuta labda anaanguka, anagongwa na gari katikati ya barabara. Kwa ajili ya nini? Anataka kujifurahisha na kujiona kwamba yeye ni kijana na ana nguvu na anaweza. Sasa huo ni ulevi wa ujana. Kuna ulevi wa utawala, yani ulevi wa utawala, miongoni katika ulevi wa utawala ni ulevi wa kujiona ya kwamba wewe ni kiongozi, kama hii ambayo ni kupata ghururi. Mtu akipatwa na kughurika yuko katika ulevi ambao mpaka aache kughurika ndio ulevi wake utakuwa umeisha. Na hapa hadithi inasema ya kwamba inachelewa sana mtu akipatwa na kughurika. Ulevi wenyewe ni ulevi wa muda mrefu, sio sawa na ulevi wa pombe. Pombe atakunywa, atalewa leo, asubuhi akishalala, akiamka ulevi umekwisha, amekuwa soba. La ama ulevi wa kughurika utakuwa miaka mtu yuko katika hali ile ya ulevi, haoni, hasikii. Kama vile pia hapa hadithi pia inasema ya kwamba kughafilika, Mtu ambaye yuko katika hali ya kughafilika, hajui yuko wapi, anaenda wapi, ameghafilika, huyu pia ni mtu ambaye ni mlevi. Ulevi wake unalaza akili, hajui kile anachofanya, anaenda wapi, anatoka wapi, yuko wapi. Ama mtu ambaye yuko soba, macho yake yanafanya kazi, akili yake inafanya kazi, mambo kama haya anakuwa hana. Kwa hivyo kughurika ni kitu kibaya sana. Na sasa lakini tukitaka kutoa ugonjwa huu wa kughurika, dawa yake ni nini? Tiba yake ni nini ya kughurika na kupatwa na kibri, na hasa watu ambao ni viongozi ambao wamepatwa na hiyo ulevi wa uongozi, ya kwamba mimi ndio natoa amri, mimi ndio fulani. Kwani wewe hujui? Hata wakati mwingine utakuta wakati mwingine mtu muovu ambaye ni kiongozi anaposhikwa na hatia, akija kushikwa na polisi kwa mfano, utakuta akiwaambia, mnajua mimi ni nani? Mimi ndio fulani, mimi nina cheo fulani. Sasa amesahau cheo ndio ni kitu tofauti. Wewe umefanya ovu, unastahiki kuadhibiwa na kushikwa. Sasa cheo chako kimekudanganya, kimekuhadaa, hauna reality ambayo unaona bado wewe nguvu zako uko nazo, mimi ndiye fulani na ndiye natoa amri, kwa hivyo mimi ndiyo fulani. Yani maana yake anawaambia kwamba mimi natoa amri, nyinyi msijaribu kunishika, ondokeni. Sasa hii tukiangalia inazungumza kuhusiana na hali hii, mtu akipatwa na hali kama hii, inasema hadithi, inasema kauli ya Imam Ali haya ametoa pia baada ya kusema ugonjwa huu wa kughurika na kupatwa na kibri, anaeleza tiba yake ni nini. Anasema idha ahdatha laka ma anta fihi, yani ikikutokea hali hii ambayo uko ndani yake, kibri, min sultanika, kibri hiki na nini hali hizi, ama tuendelee, itakuja tu baadaye. Yani idha ahdatha laka ma laka, idha ahdatha laka ma anta fihi min sultanika, yani ukipatwa na ukikumbwa katika utawala wako, katika usultani wako, uongozi wako, katika utawala wako, ubuha, yani upatwa na hali ya kughurika, ufahari na nini, hali kama hiyo, au makhilatun, au ukapatwa na nini, kiburi, utafanya vipi? Fandhur ila adhamati mulkillah, basi angalia ukuu na utukufu wa nini na ukubwa wa nini wa utawala wa Mwenyezi Mungu, ufalme wa Mwenyezi Mungu. Faukaka, ambao utawala huu uko juu yako unakutawala. Alafu wa kudratihi minka, na nguvu zake ambazo Mwenyezi Mungu yuko nazo juu yako, wewe huna nguvu, yeye ndo ana nguvu. Ala ma la takdiru alayhi, ana nguvu ya mambo ambayo wewe huna uwezo. Min nafsika, katika nafsi yako huna uwezo wa kuyafanya. Fa inna dhalika yutaminu ilaika, yani ikiwa utafanya vile, ukiangalia jambo hili, yani utukufu na ufalme wa Mwenyezi Mungu vile ulivyo mpana na vile ana nguvu, basi yutaminu ilaika, yani itakufanya wewe kuwa duni na kuhisi ya kwamba wewe nini, hauna nafasi, wewe ni mdogo sana. Wa min tamahika, na min tamahika, na pia kutokana na uasi wako itakuteremsha kuwa uasi wako ukiangalia na kufikiria jambo hilo. Wayakufu anka min irbika, na itakuzuia na kukataza kukukatisha nini, kupunguzia makali yako. Hayo makali ambayo uko nayo yatapungua unapoangalia uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia wa yafiu ilaika bima azaba anka min aklika, na pia itakurudishia kitu ambacho kimeghibu na kukupotea katika akili yako. Yani akili yako kwa sababu ya hivi vitu utakuwa umepoteza akili yako na huoni mambo yameghibu kwako, yani yamekuwa ni kama huyaoni. Basi itakusaidia kurudisha akili yako na kufanya kufahamu mambo. Sasa maana yake nini hadithi inasema, au maneno haya inasema ya kwamba kuangalia nguvu za Mwenyezi Mungu ni pana. Hii pana utakuta ya kwamba utaelewa kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo, wewe huna uwezo.
Ukiangalia pia watu wengine ni wangapi ambao walidai na kusema kwamba yeye ndio mwenye nguvu. Nabii Musa alitumwa kwa Firaun. Firaun akajiita, alikuwa akijiita yeye ni Mungu, yeye ni ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wenu ambaye ni mtukufu kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu alimwangamiza vipi? Yeye alimezwa na maji, aliangamizwa kwa maji ya bahari walipokuwa wakimkimbiza Nabii Musa. Nabii Musa amefika mahala ambapo maji yako mbele yake, hakuna mahala pa kuenda. Mwenyezi Mungu akamwambia, piga kwa mnini bakora yako hii, maji yakainuka na kukapatikana njia, wakapita. Yeye alipowafuata Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Tuangalie watu wengine kama nani huyu Nimrod. Nimrod naye alikuwa ambaye alikuwa ni mtawala, ni mfalme katika zama za Nabii Ibrahim aliyemtia ndani ya moto, lakini Mwenyezi Mungu akamuokoa. Na yeye pia vipi alitaka kushindana na Mwenyezi Mungu, na hata Mwenyezi Mungu akamtumia malaika wa kumnasihi na kumwelekeza. Yeye akasema kwamba huyu Mungu nitapigana naye. Akaandaa jeshi lake, Mwenyezi Mungu akatuma mdudu mdogo tu, mbu, wakaja wakaangamiza jeshi lake lote, yakabakishwa. Lakini Mwenyezi Mungu akaamrisha mbu mmoja akaingia kwenye pua lake, na akawa yeye kwa muda wa miaka, hadithi zingine zinasema miaka 40, nyingine zinasema miaka 100, lakini alikaa, kichwa chake kilikuwa ule mdudu anamla kichwa chake pole pole, akiwa uchungu unamuumiza, na alikuwa anapigwa kwa nyundo, kwa viatu, kichwa chake ndio kiweze kutulia, mpaka haya mwishowe ndio alikuja akamua. Nabii Suleiman ndio alikuwa si mtu mbaya, alikuwa ni mwema, lakini kitu ambacho kilikuwa ni kwamba yeye hakujua, hata hakupatiwa nafasi ya kutoka mahali alipo ili afe. Alitolewa akiwa amesimama ameshikilia bakora yake, na watu wale majini na wengine wote waliokuwa chini yake hawakujua amekufa, hadi mdudu sisimizi alikula mti bakora yake. Baada ya muda ndio alianguka chini, ndio wakajua kumbe alikufa zamani, lakini alikufa alikuwa amesimama. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, na mtu akijua hayo basi anajua kwamba mimi sina uwezo wowote, ninafaa kunyenyekea, na kibri sifai kuwa nacho, kughurika. Utawala wote ni wa Mwenyezi Mungu. Mimi nimewekwa pale kama mwenye kuwatumikia waja wake. Tufike hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.